Sisi katika familia anayeshughulika na mambo ya nyumbani ni mdogo wangu Madaraka. Lakini kipindi hicho maskini alikuwa amepatapata matukio hivi. Mimi nikamkatia jina nikamuita mzee wa sanamu. Siku ile Madaraka akaniambia, kaka, bwana mimi na matukio hivi, naomba hili zoezi hili la mbio za baiskeli hitimisha wewe. Kwa hiyo tukawa mimi na ndugu yangu Msigwa, katibu mkuu wa wizara inayohusika na baiskeli. Siku ile wakati natoa shukrani, ilibidi niwashukuru watu mbalimbali, wale wakimbiza baiskeli. Kumbe walikuja na wafadhili wao, nadhani kuna mwingine alikuwa Stanbic na wengine walikuwa Vodacom Foundation. Sasa wakati nawashukuru wadhamini, yule wa Vodacom Foundation alikuwa mama mmoja amekaa vizuri, na jina lake nilikwisha jua anaitwa Zuwena. Alikuwa anaitwa Zuwena. Kwa hiyo nilikuwa namshukuru, nikawaomba wale waendesha baiskeli, kuna swali huyu nataka kumuuliza, nimuulize au nisimuulize? Wale waendesha baiskeli wakaniambia muulize. Mimi nikamuuliza, mama, nimeshakujua. We ni mfano tu sasa. Mama, nimeshakujua kwamba wewe ndio Zuwena, sasa umeshaolewa.
Mimi Boke.
Lakini nilikuwa namuuliza Zuwena. Mheshimiwa Rais, Zuwena akajibu kaolewa. Roho iliniuma. Sasa najua muda umekwisha, lakini nivumilie kidogo kwa sababu sijui lini nitapata tena.